Serikali imefanya maamuzi yale baada ya kubaini baadhi ya mapungufu ambayo yamejitokeza katika utaratibu kwanza wa kupatikana kwa mitihani yenyewe, kwa sababu mitihani ile ina taratibu zake na kuna sehemu inatoka inapelekwa mpaka kwa mashule, alafu mashule wanafunzi wanagaiwa ili waweze kufanya mitihani. Lakini kama nilivyosikia ni kwamba shida kubwa iliyotokea ni kwamba kulikuwa na kuvujia kwa mitihani na walimu wenyewe wameshiriki. Sasa vitendo vile sio vitendo vizuri, kwa sababu maana ya mtihani ni kwenda kusema kutesti ufahamu wa wanafunzi katika yale ambayo wamefundishwa. Sasa kama leo hii mwanafunzi kile anachotaka kwenda kujaribiwa nacho tayari anakifahamu, maana yake hawezi kuwa mtihani. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ningependa sana niwaase walimu, wazazi na hata sisi ambao tupo katika jamii, kwa maana viongozi wa kijamii, tukemee vitendo kama hivi, kwa sababu haviwezi kutupa ile quality ambayo tunatakiwa tuwe nayo au tunatakiwa tuilete katika jamii yetu. Jamii inahitaji quality nzuri ya wasomi wazuri, sio wasomi ambao wamebabia babia tu ili mradi waweze kupata vyeti.